Yara yara yara, what's up my people? Yara bana, ikiwa 11 Septemba 2024 hapa ni Gossip Trending Media Wednesday. Yara bana, tunakutana tena kwenye mastori mengi kinoma ya entertainment, ma infotainment kibao kutokea hapa. Yara bana, dereva wako makini kabisa burudani kupoa kushinda kufikisha sehemu ambayo umekuwa ukihitaji kila time kila saa. So kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuzipata taarifa kibao ambazo zimechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. So bana, mimi naitwa Chris Junior Official. Yara bana, kutokea mtaani wa Ghost kabisa. So story ni nyingi kinoma noma kwenye meza ya Gossip Trending Media ya bana kutokea Tanzania. As you know that siku hizi bana, akiwa kidogo amekosa bana, unapita vitu vingi kinoma noma kwenye online. As you know kwamba these days bana, mambo inakuwa social network kinoma noma, maana kwa kwenye social media zinatupatia information kibao yale bana, sio cha muhimu kuwa karibu na kuangalia sehemu sahihi ya kupata infotainment yale bana. Gossip Trending Media inashika nafasi moja, ungana na mamilioni wa Tanzania ambao wamekuwa kila siku wakifurahia taarifa zetu kutokea nyumbani. Yes bana, yanaitwa Mbosso Khan kutokea WCB. Of course bana, ameendelea kufanya vitu vya ajabu sana yale bana, ameendelea kuachia mambo ambayo of course kila mtu anakuwa na yake anafurahia kwa namna moja au nyingine, lakini yuko pale tamzungumzia Yammy kutokea yale African Princess kwake Nandy yale bana. Of course wameachia ngoma yao ipo YouTube yale bana, inaitwa Nitadumu Naye yale bana, Nitadumu na yeye. Ngoma hiyo imetoka yes bana kwa siku ya leo. Yes bana, Mbosso Khan yes amepewa shavu na Yammy kutokea pale Nandy African Princess. As you know kwamba watu hao walishakutana kwenye ngoma ambayo ilikuwa imepita, as you know that ilikuwa ni Busu remix kutoka kwake Barnaba Classic, lakini wanaweza kushirikiana watu wawili. So bana, wawili hao wamekutana tena kwenye ngoma yes bana, kutana kwenye track moja inaitwa Nitadumu na yeye. So kana ngoma hiyo ni ya Yammy lakini mpashia hapo Mbosso Khan kutokea pale WCB yale bana. As you know kama nilikwambia walikutana kwenye ngoma inaitwa Nibusu ya kwake Barnaba Classic, lakini baadaye kaja kufanya remix na Mbosso Khan. Of course walichukua headline kinoma na page mbalimbali za mitandao ya kijamii kwenye namna moja au nyingine yale bana. Watu hao walikuwa wanaona kama ni couple fulani ambayo inakuwa inachukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii. So bana, watu walikuwa na this on that. So kitu kikubwa kwenye on this bana leo kuhusiana na new track ya Mbosso ya bana kwa Yammy Mpashavu of course ya Mbosso Khan kutokea pale WCB bana, ni couple moja hivi ambaye ana trend sana yale bana. As you know kwamba ukipita tu kwenye mitandao ya kijamii unakutana picha nyingi kinoma noma kama unavyoweza kuziona kwenye video yako ambazo zina slow up down. Yes bana, za hizo hizo ambazo zinasumbua kwenye mitandao ya kijamii. So bana, Mbosso Khan as you know kwamba kutumia upepo ambao wengi wao wamekuwa wakiongelea kinoma noma. So bana, walikuwa wakichukua headline kinoma yes bana, kila mtu akiwa akizungumzia sana kwa namna moja au nyingine, na ndio maana wameamua kufanya hilo kitu kama biashara, kwa sababu mziki bana, tunatambua ni mziki ni biashara. Yes bana, unapopata chance, yes bana, unapata gear kwa kisha unapiga hapo hapo, na ndio maana wanachokifanya wao of course wameachia ngoma inaitwa Nitadumu Naye bwana, yale bana, bonge moja la hit yale bana, zile kwamba Mbosso Khan haja kuferi kwenye ngoma za mapenzi. So bana, ngoma kwake ya mwisho ilikuwa ni Ololo, yes bana, yale bana, ngoma inaitwa Ololo kwake Mbosso Khan, ngoma moja fulani hivi ya kimapenzi kinoma noma, lakini pia Yammy TZ yale bana, ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Busu remix bana, ambayo kwa ni Busu ambaye alipiga na Barnaba Classic Mo Power yale bana. Aziona kwamba ngoma hiyo bana ilifanya vizuri kinoma noma, ilikuwa na mavimbwanga vingi kinoma ndani yake yes bana, mix Barnaba yale bana. Azino kwamba hizi zinatengenezwa kama kiki sometime kuhakikisha ngoma inaenda, na kweli ngoma hiyo bana ni kubwa, ilifanya inaenda mbali kinoma noma, ndio maana ikafanywa remix na Barnaba Classic. So bana, hii hapa ni Gossip Trending Media, you can call me your favorite boy all the way from Tanzania. So keep enjoying on that.